Sasa hii sasa ndio kama tungepata hii sauti yetu.
Namakhele khwola kumukutano kwefwe olinyo mwami Natembeya president mwawulile sayi kuno mwana wefwe George Natembeya kemile president mulemane naye, mulemane naye, mulabona anyala khuke.
Kaba ni IEBC ile bungeli 20 tarehe 27 Novemba Vincent Kenya nabe.
Na wale ambao walikuja, tulikuwa tunasikia tu milio ya risasi nyuma, sisi tukitoroka. Mwishowe nilipoambiwa ya kwamba mtoto wako Saul ameumia, ndio sasa nikaanza mbio kwenda kumtafuta, kumpata kweli alikuwa sintofahamu. Ndio Msamaria akakimbia na yeye akafika naye hapa.
Saa vile walikuwa kwa huo harakati wa kuomba kura, tukashtukia tu yani milipuko ya nini, milipuko ya tear gas. Saa vile watu walianza mbio na marungu nini kadhalika vikakuwa hapo, ikaanza kwa watu kufukuza watu. Sasa kwa bahati mbaya mimi mtoto wetu anaitwa Abel hakuwa na kumshughulikia, lakini mwingine akamvamia tena kumpika panga kwa tumbo mpaka nini tumbo ikatoka nini, matumbo ikatoka nje.
We cannot get gunshots and we don't know where they're coming from, the police or the goons. The gunshots of today aimed at killing me. The gunshots of today aimed at killing Natembeya and Wangamati. And the guns of today, the extension of the guns, which has come today to destroy my house.
Kama fikacho kwa sababu ya bundu.
Yeye anatakana kuwa mtu wa kwanza kurespect sheria. Hawezi kuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria, si ndio? Na kama IEBC wako independent, ile tendo ambayo imefanyika leo kule Mukhweya, lazima yule candidate wa Ford Kenya akuwe disqualified. Hapo ndio tunajua kwa ukweli kwamba Kenya hii is governed by the rule of law, si ndio?